Lakini jambo la tatu ambalo tunakusudia kulifanya usiku wa Maulidi ni kufanya dua kubwa kwa ajili ya kuiombea nchi yetu. Kufanya dua kubwa kwa ajili ya kuiombea nchi yetu na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Haya mambo mawili tunataka kuyafanya. Viongozi wetu katika nchi wanahitaji maombi makubwa sana. Nchi yetu inahitaji kuombewa kwa kiwango kikubwa sana. Si wote duniani ambao wanaitamani Tanzania iendelee kuwa ni kisiwa cha amani. Kitu gani ambacho kimetufanya sisi wa Tanzania tujipambanue na mataifa mengine? Ni maombi yetu. Waislamu, wasiokuwa Waislamu, tunamnyoshea Mungu. Majanga mbalimbali tunatangaziwa, tunakuta kwamba yanaishia mipakani. Huu sio muujiza. Kuna jambo ambalo la ziada tunaolifanya. Qul ma ya'bau bikum rabbi laula duaukum. Mtume anaambiwa Mungu asingejali nyinyi kushughulika na nyinyi isipokuwa zile dua zenu tu. Kwa hiyo kile kitendo cha sisi kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu, majanga mbalimbali Mwenyezi Mungu anatuepushia. Kulikuwa na janga la nzige limepeperuka huko huko, kulikuwa na janga la kimbunga kimepeperuka, kulikuwa na janga swihili. Haya yote, janga la COVID tumeona kwamba Tanzania hatupigi kelele kama wanavyopiga wengine. Tutakuja kulielezea pia hamasiko lake. Kwa hivyo tutafanya dua kubwa siku hiyo kuiombea nchi amani, utulivu, mshikamano, mahusiano yetu yaendelee kuwa mazuri, lakini pia kumwombea Mheshimiwa Rais na serikali yake yote, makamu wa rais, waziri mkuu na wote wanaowasaidia katika cabinet ya government, basi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape ucha Mungu wa kuwaongoza Watanzania katika misingi ya haki na uadilifu. Waalikwa, tunakusudia kwanza kiongozi wetu wa kiroho wa Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Yeye kama ndiye kiongozi wa shughuli hii, na yeye ndiye atakayeamua nani anamkaribisha, nani anamkaribisha. Ana uwezo wa kuzindua mpango huu yeye mwenyewe, na yeye akiamua kumkaribisha yule anayemuona anafaa kwa muda husika aje kutuzindulia mpango huu, basi atafanya hivyo. Lakini pia tunatarajia kuwashirikisha viongozi mbalimbali wa kiserikali, wa vyama mbalimbali, marafiki, mashekhe wa mikoa ya jirani, tunakusudia kuwapelekea mwaliko waweze kushiriki katika maulidi hii. Lakini viongozi mbalimbali maarufu tunakusudia kualika, na waumini wa wilaya zote za mkoa wa Pwani kadhalika tunakusudia kuwashirikisha. Ndugu waandishi wa habari, jambo la nne ambalo tunakusudia libebe katika wiki ya Maulid ni suala zima la hamasiko la kuchanja uviko 19 kuanzia hivi sasa ninazungumza na nyinyi hadi siku ya Maulid. Swala hili tunakusudia kulihamasisha kwa nguvu zote, kwa sababu ndani ya dini yetu ya Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo ametufanyia hatuna choose, hatuna khiari kwetu sisi Waislamu. Suala la kuilinda afya ni suala la wajib, ni suala la lazima. Na mtu akiumwa akasema siendi hospitalini, Mungu atanipona, akifa huyo ni motoni. Kwa hiyo suala la kujiponesha mtu, la kuchukua tahadhari, si suala la khiari, ni suala la lazima. Katika suratu An-Nisa aya 71 Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mloamini chukueni tahadhari zenu, chukueni tahadhari zenu. Mungu anatulazimisha kwa amri, chukueni tahadhari, kila aina ya tahadhari tuichukue. Mtu ambaye hataki kuchukua tahadhari ya uviko, alafu anaporudi nyumbani kwake anahakikisha kuanzia main gate linafungwa, na anahakikisha mlinzi pale yupo, na anahakikisha vile vitega ulinzi vyote vinafanya kazi, na anahakikisha geti la nyumba yake limefungwa, na mlango wa chumbani kwake kule anapolala limefungwa, na pengine kama ana zana nyingine za kujilinda anazo, alafu anasema hataki kuchukua tahadhari kwa ugonjwa wowote. Anahitaji elimu, ndio lugha sahihi. Anahitaji elimu mtu huyu, imfikie elimu aweze kubadilika. Kwa hiyo sisi tutakuwa na hamasiko kuanzia leo hii La kuhakikisha kwamba waumini ndani ya mkoa wa Pwani wanachanja kuanzia sasa mpaka ile siku ya Maulid. Kwa sababu gani? Mheshimiwa Mufti ndio kiongozi wetu mkubwa wa kiroho, alichanja ile siku ya uzinduzi wa chanjo ya kitaifa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye alichanja. Lakini si hivyo, mashekhe wa mikoa siku ya pili ndani ya Tanzania, mimi binafsi shekhe wa mkoa wa Pwani nilichanja kupitia mkutano ule wa Jumuiya ya Maridhiano pale Karimjee, ilipoletwa chanjo na Mheshimiwa Waziri wa Afya, sikuwa na kigugumizi. Kwa sababu gani? Nimeridhika na wataalamu wetu wa Kitanzania, wanasayansi wetu wa Kitanzania, ambapo Qur'ani imethibitisha kwamba hawa ni wakweli. Pale Mwenyezi Mungu aliposema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, hakika hapana vingine wanaomuogopa Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni wanazuoni, wanataaluma. Ilmu katika lugha ya Kiswahili maana yake ni science. Alulamau ni wanasayansi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais aliunda kamati ya wanasayansi wanaokubalika kitaaluma duniani kote, na wale hawakuwa tayari kuwauza Watanzania, bali walikuwa tayari kuwasaidia Watanzania. Kweli wametoa rai ya kuwa ni jambo la khiari, lakini kwetu sisi Waislamu katika kuiendea afya hakuna khiari. Narudia tena waandishi, kwetu sisi Waislamu katika suala la afya hakuna khiari, lazima mtu afya itafute, na ndio maana ibada zote zinapoambatana na afya Mungu anasitisha ibada. Mwezi wa Ramadhani ukiumwa, Mungu anakwambia kula, jitibie, utalipa baada ya Ramadhani kwisha. Kwa hiyo muda wa kuwa Mheshimiwa Mufti amechanja, sisi waumini hatuna sababu ya kuanza kubabaika babaika, kusikia miruuzi ambayo haitoki katika vyanzo vilivyokubalika vilivyokuwa sahihi. Kwa hiyo maimamu, maustadhi, mashekhe tukachanje. Mashekhe wa kata zote za mkoa wa Pwani ambao hawajachanja tunawahamasisha wakachanje chanjo salama. Lakini Waislamu wote wa mkoa wa Pwani kuanzia leo hii mpaka ile wiki ya Maulid ya huduma za kijamii, katika kila eneo kutakuwa na vituo maalum. Ni swala ambalo serikali tunaamini itatupa ushirikiano kupitia mganga mkuu, basi waweze kuchanja. Lakini wananchi wote pia kama Watanzania wenzetu tunawasihi nao waweze kuchanja, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, wala msiitie mikono yenu kwenye maangamivu, msijiingize kwenye maangamivu, fanyeni uzuri, fanyeni uzuri. Mungu anatukataza. Kwa hiyo ni lazima tukumbushane, tuhamasishane kuliendea swala zima la chanjo. Nikiwa mwishoni kumalizia jambo la tano ambalo tunakusudia kulifanya katika usiku wa Maulid na kuanzia hivi sasa ni kutoa pongezi zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza vyema nchi na kudumisha umoja na amani na mshikamano tokea siku ya kwanza kuapishwa kwake kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu anatutaka mtu mwenye kufanya jambo jema basi mpongezeni na muombeeni na nini na dua. Mtu anayekufanyieni jambo jema. Kwa ilivyo mpaka hivi sasa kipindi cha miezi 6 amemaliza, bado Watanzania tuko wamoja, Watanzania tupo katika mshikamano. Basi pamoja na dua, lakini pia mkoa utatoa pongezi zake za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pongezi hizo manake tunaanza kuzitoa leo kwa niaba ya mkoa wa Pwani, BAKWATA mkoa wa Pwani, tunatoa pongezi hizo kwa Mheshimiwa Rais kwa kuiongoza nchi na kudumisha umoja, amani, mshikamano kwa Tanzania. Bado tupo pamoja.